Tulikuwa tunastahili kufa kifo cha aibu, wewe ukachukua hiyo kifo nafasi yetu.
Laisse-moi Toi qui es au-delà de tout, Seigneur.
Tulikuwa tunastahili kuteseka, kukataliwa, kutupwa, wewe ukakataliwa, ukateseka nafasi yetu.
C'est pourquoi que nous t'adorons. C'est pourquoi que nous t'élevons. C'est pourquoi que nous sanctifions. Reçois l'adoration de nos vies.
Na sisi leo tunaweza kukaribia uwepo wa Mungu.
Toi seul tu mérites d'être Toi seul tu mérites d'être
Sisi ambao tulikuwa tunaangaliwa kama manyama, lakini kwa sababu ya kutupenda umetupa neema ya kusogelea uwepo wako.
Les cieux au-dessus de tout. Et tu accordé encore dans ta présence aujourd'hui. C'est grâce à toi que nous sommes encore C'est grâce à toi que nous sommes encore C'est pourquoi que nous t'adorons, Seigneur.
Asante kwa wokovu, asante kwa kazi ya msalaba, asante kwa neema.
C'est pourquoi que nous t'élevons, Seigneur. Parce que tu es au-dessus de Laisse-nous t'élever, Seigneur.
Umefanya kwetu mambo ambao wazazi hawakuweza kuyafanya,
Laisse-nous t'adorer, Seigneur. Louange, c'est le fruit ton cœur te plaît, Seigneur.
mambo ambayo hata wakuu wa nchi hawakuweza kuyafanya.
Sois élevé, mon Dieu.
Nani kama na wewe?
Merci, Seigneur.
Ndio maana asubuhi ya leo tunakupandishia maabudu yetu kama manukato. Uipokee, uipokee. Tunakushangilia maana peke yako unastahili sifa, heshima na maabudu ya mioyo yetu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kule juu, haleluya. Mungu awatendee mema. Kule nyuma, haleluya. Upande huu Mungu awatendee mema. Amen. Waimbaji wote mbarikiwe. Tunashukuru Mungu kwa kutuneemisha kuwa tena pamoja asubuhi ya leo. Unajua, nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, zamani saa mtu alikuwa anashuhudia kulala na kulamka, tulikuwa tunaikamata kama kawaida. Lakini saa mambo imeharibika, tunaanza kusikia kila siku mkiamka kuna watu waliuawa, kuna watu walipigwa masasi, kuna watu walikufa. Kampala tulikuwa tunaanza sema que espérance de vie Bukavu inakuwa ya 24 heures. Hapo ndio tumeelewa kama kumbe kulala na kulemuka kweli inakuwaka neema. Ujimagine mtu anaweza kuwa anajenga nyumba vizuri, anajenga milango ya chuma, anaweka bifuli na anatia mtu kumlango, lakini wanamuingilia, wanampiga masasi. Meweye ulitupa tu kasonga kumlango ya mbao, malaika akasimama, hakuna aliyeingia kwako. Hatuwezi kumrudishia. Anastahili Yesu. Hakuna anaweza kutulinda kama Yesu. Amen. Acha niseme asante kwa baba mchungaji. Nilikuwa nimeongea naye jana usiku akaniombea, na nimeamini ya kwamba yote aliyoitamka kwa ajili ya ibada hii Mungu iko anaifanya. Hautatoka hapa vile ulivyokuja. Amen. Mungu aendelee na kumtia nguvu mzee wetu na wote wanaotumika naye wazee, Mungu awabariki na aendelee na kuwawezesha. Haleluya. Wote walionisindikiza wameshakaribishwa. Mungu awabariki kote kwenye mko, mbarikiwe sana na mpokee pia salamu za mama. Nikisahau ndaweza pata shida badala ya ibada. Alisema nisalimu mkutano. Tokea majira imeharibika, mimi na mama na watoto tumeamua kukaa Kampala, na ndio mahali ambapo tuko. Nimekuja ili nifanye mkutano Bagira kuselpa, na tumemaliza, na hapa pia tutamaliza leo, na Mungu akisaidia magharibi tunaanza njia ya kurudia kuona jamaa. Amen. Kila aliyekuja kusikia maneno ya Mungu, Mungu akutendee mema. Basi mniruhusu, kwa sababu tuna meza ya Bwana, niende haraka tusome maneno ya Mungu. Kwa wale wasionijua, mimi ni ndugu yenu Merveille Kapimba, niko mtoto wa Colonel Kapimba Katwire na Consilia Bagunda na sasa ambaye amefariki 2022. Niko mtoto wa mwisho mjamaa ya watoto 6 ambao wanawakia watano, maana mmoja amesha kutuacha. Na nawaza ile inatosha. Nimeokoka na mpenda Mungu na nimeoa mke mmoja wa kike.
Najua siku hizi kuna kuwa wake wa kiume, sasa inabidi kukuwa na pana fanya mkazo. Haleluya. Luka sura yake ya 15. Tusimame kwa kuheshimu maneno ya Mungu. Juu tusikie interrompre tena, tutasoma kulimoya, kisha tunaanza mafundisho, kisha tunaomba Mungu na tunaendelesha vipindi vingine. Luc chapitre 15, tuanze kumustari wake wa 11, tutashuka mpaka mahali ambapo nitamwambia mzee wangu akomee. Ameenda wapi mzee alikuwa ananisomea? Okay, karibu.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura yake ya 15 mstari wake wa 11.
11.
Tunasoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Akasema,
Ndio.
mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Aha.
Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Ndio.
Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Ndio.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Aha. Ndio.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Aha.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Aha.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Nitaondoka. Nitakwenda kwa baba yangu kumwambia, ndio, sistahili kuitwa mwana wako tena. Ndio.
Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona akamwonea huruma.
Baba yake akamwonea huruma.
Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Baba akaanza mbio akamrukia shingoni.
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Ndio. Aha. Yes.
Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Alikuwa amekufa naye amefufuka. Alikuwa amepotea ameonekana.
Wakaanza kushangilia.
Aha.
Basi yule mwana mkubwa alikuweko shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo.
Aha.
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya yana maana yake nini?
Akamuuliza nini? Aha.
Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima.
Ndio. Ndugu yako amekuja. Aha. Aha.
Akakasirika, akakataa kuingia ndani.
Akakasirika.
Basi baba alitoka nje akamsihi.
Ndio.
Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Akasema nini? Aha. Ndio.
Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona.
Aha. Umemchinjia ndama. Aha.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Ndio. Mwanangu, pamoja nami siku zote ni vyako.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa Kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana.
Tuchapie neno la Bwana makofi tukikaa tafadhali. Salimu watu wawili watatu, watakie, waambie leo ni siku yako, Mungu atakutendea mema. Kama unaona ule jirani anafanana akuamini, geukia yule anafanana iko na imani, umwambie leo ni siku yako, Mungu atakutendea mema. Niongezee sauti tafadhali. Somo yangu asubuhi ya leo ni hii. Nitaongelea juu ya somo inayosema wana wapotevu. Wana wapotevu. Watu wengi sana wanaposoma shairi hili wanasema ni historia ya mwana mpotevu. Lakini nilipoanza kujifunza hii shairi nikiingia kilindini kwa neema ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu, nikaelewa kama kwanza hii shairi haiko historia ya mwana mpotevu, ni historia ya baba ambaye alikuwa na wana wawili. Kwa sababu inapoanza Biblia inasema baba mmoja alikuwa na wanawake wawili. Biko bana nare histoire ya famille yenye iko amo baba na wana wawili. Awaseme juu ya mama, lakini hakuwezi kuwa wana kama hakuna mama. Hata kama atakuwa amefariki, lakini alikuwepo kwa sababu alizaa watoto hao. Na nilipoingia ndani nikaelewa hamna tu mwana mpotevu moya, mko wana wapotevu wawili. Tutakamata huyu wa kwanza mwenye tunazoea kujifunza kanisani, tunaangalia ni nini anatufunza asubuhi ya leo, kisha tutaenda na nyie mu Biblia tutafute huyu wa pili na tuelewe kwa nini naye namuita mwana mpotevu. Biblia inasema alikuwa na wana wawili, na mdogo akamsogelea akamwambia, baba, nataka unipe sehemu yangu ya mali. Na Biblia haiseme kama baba akampa sehemu. Biblia inasema baba akawagawanyia sehemu. Tufanye étude biblique pamoja. Baba akawagawanyia, maana yake inamaanisha nini? Hata huyu mkubwa ambaye hakuomba, kwa sababu ya kuomba ya mdogo yake, naye akapewa yake sehemu. Tuko d'accord na ile? Akapatia mdogo sehemu, akapatia mkubwa sehemu. Inamaanisha kuomba sehemu si vibaya, ni haki yake kama mwana. Kupewa sehemu si vibaya, ni haki ya mzazi kumpa mtoto sehemu. Na nilikuwa nasema mahali moja nikaambia watu, ukiona mzazi apatie mtoto wake kitu, manake kuna vitu viwili unapaswa kuelewa. Ya kwanza, huyu mzazi hana kile kitu. Nataka niambie ndugu moja yuko hapa, byenye mzazi wako akupatie manake hana navyo. Ongea na mtu aseme amen. Ya pili, inawezekana byenye huyu mtoto yuko analomba, mzazi anaona umri ya mtoto haijaenea na kile anachokihitaji. Manake mzazi hajakuwa na confiance na huyu mtoto. Atuka amweke mwengine akuwe na ingine pointi, lakini mimi nimeelewa hii vitu mbili. Mzazi akikosa kukupatia kitu kimoya hana nakyo. Ya pili, maana yake iko nayo, me anakuona hajakupatia confiance, umri yako haijaenea na kile kitu. Na hii njo hali ya wengi kanisani, kwa sababu sisi kanisani tuna baba ambaye kila kitu ni kyake. Anasema hata pesa na dhahabu ni mali yake. Sasa kwa nini tuna baba ana pesa na dhahabu na tuna wengine ambao wako na vyote sauf pesa na dhahabu? Kwa nini tuna wale wanalia kanisani?
Ambao wanamuomba Mungu juu ya kitu hawakipokea. Haiko kusema walifanya dhambi kwanza, lakini Mungu awape na iko na kila kitu. Inamaanisha Mungu anapokuangalia anaona umri yako ya kiroho na kitu kenye uko unatarajia abiendani. Akikupa kile kitu anakupoteza. Ndio maana nilisema muwiki, muwepo wa Mungu mwenye anakomala anafanya vizuri sana kushinda mwenye anaomba. Juu ya nini? Mungu kwa roho yake ya buzazi anapatiaka mwenye anakomala vitu vyenye aliima mwenye iko na lomba. Najua huyanielewa, utanipata tu. Tunapoenda ni pazuri. Mungu anaangalia hata uwe mzazi wa roho mzuri namna gani, hauwezi kuwa na mtoto wa miaka 2 umpatie kontake yako ya gari aende fa tour. Ukimpa lete inaweza kukufunga. Inasema wewe hauko mzazi. Hata ule mtoto afanye mafungo ya siku 40 bila kula bila kunywa, iko na kubembeleza umpe kontaki, ile mafungo haiwezi kuconvince. Mnaona kwa nini wengi wanafunga hawapokei? Kwa sababu Mungu anaangalia ingawaje mafungo yao, meumri yao ya kiroho haiendani na vitu wanavyovihitaji. Kuko mtu hapa mwenye Mungu akikuinua tu kidogo, ulikuwa na bibi umoyo, unaenda kamata wa pili. Sasa Mungu ni duru wa kukupatia na anaiwa kama akikupa na kupa sida. Wengine Mungu anawalinda walivyo kwa sababu ya kuwachunga. Hakuna kitu kigumu kama kuinuliwa na Mungu. Mzee ameisema. Mungu akianza kukuinua, kukujibu mahitaji, kukupamba, usifurahi kwanza, tetemeka na ulilie rehema zake. Juu ya nini? Juu mtu mwenye iko chini anakuwaka mkivukutu na muhewa nzuri, akipanda juu anakuwa mumpepeo na mubaridi. Hakuna kitu kigumu kama kuishi juu. Kuwa hapa juu. Kwa mtu akipanda hapa anaweza tembea batu yule ya vichwa. Mimi ndio askofu fulani, nimehubiri Sayuni watu shida sana. Sasa Mungu anapokuona, na tuko na shida kwa sababu Mungu tunayetembea naye anaonaka mioyo kisi shi tuko tunaona buso. Manake hata moyo wako mkwe kachunuku, Mungu anakaona. Mungu anaweza ona moyo yako mbegu yenye ya komala. Daudi alikuwa chini, iko anakimbia. Sauli anataka kumuua. Akafika mahali Sauli akachoka akalala. Sasa naona Sauli jeshi yake anamwambia, huyu si ndio adui yako anataka kukuua, Mungu anakupa naye, uae. Daudi akasema siwezi nikaweke mkono juu ya mpakali wa mafuta wa Bwana, ijapokuwa ni adui iko anatafuta kumfanya nini? Kumuua. Ule ule Daudi, s'il vous plaît, Mungu anamkamata anamfanya mfalme, haiko tena chini, anaanza pumuzikia ku balcon. Akaona mke wa Uria iko na koga avale. Probleme ya David haiko tu kuona, probleme ya David ni position kwenye Mungu anamuweka. Kwenye iko anaweza ona vile viko chini. Nisalimilie jirani umwambie attention na kwenye Mungu anakupeleka. Attention. Tena usikie mwenye aliepushia adui yake mauti anaanza comploter contre soda wake mwanamulalia nje kumchunga, anamuua juu azini na mke wake. Nauliza Daudi, nini nakufikia? Daudi ananiambia, mtumishi wa Mungu, kuinuliwa. Sasa alikuwa mshomaji, alikuwa anakuya kuibada na abudu Mungu. Sasa anapata kazi, dimanche inakuwa siku yake ya kufanya sport. Nini namfikia? Kazi.
Sa alikuwa célibataire, alikuwa analamkia repetition, haezi kosa kwaya. Sa anakuwa Maria, anaweza sema majukumu ya papa. Nini namfikia? Ndo Mungu alimpa. Byenye Mungu iko anatupa biko vinatupeleka mbali na Mungu. Ndakusumbua ukwe prédicateur adjoint, ambia jirani yako, attention na byenye Mungu iko anakupa. Naongea na mtu aseme amen. Patia amen na bien nihubiri kidogo tuombe Mungu. Huyu mtoto makosa yake haiko kulomba haki ama kupokea haki. Makosa ya huyu mtoto ni kwa sababu badala ya kupokea haki yake akatoka chini ya kivuli ya baba yake. Or chini ya kivuli ya baba kuna shida. Kuko mtu mwenye mwakili yake kona wazia commerce yake iko naenda sawa, nijua anayofa machine. Mwingine anawazia kazi iko inatembea, ni juu iko bosseur. Niona jeune mwaka ananiambia mimi niko bosseur mie. Kwenye niko kabisa ni bossing. Nikamwambia frère, uko bosseur, tu n'as rien fait comme effort. Ni kivuli tu ya Mungu imekuonea huruma. Ukigusa kitu kinakuitika, haiko kwa sababu ulikuwa wa akili zaidi ya wengine, ni kivuli ya Mungu. Sasa usiruhusu vyenye Mungu anakupa vikutoshe chini ya kivuli yake. Mbali na couverture spirituelle ya Mungu pana shida. Alipotoka akaenda mbali, Biblia inasema akaanza omba. Shida, njaa ikaingia. Njaa ikuingia wazari. Yeye ndio alitoka. Juu saa yeye yuko nakufa njala na mtumishi mwenye yuko chini ya kivuli ya baba iko anakula vizuri. Niambilie voisin kule nje kuko njala, kuko mauti. Probleme ni delocalisation. Niliwaambia hivi, shetani hawezi kukuua n'importe où. Shetani akitaka kukuua anakutoshaka kwanza muwepo wa Mungu ndio anakurukia. Kaini akakuya kwenye Abeli iko mahali ambapo alitolea sadaka, damu ikamwangika. Kaini iko na hasira ya kuona yeye kukubalika. Kaini iko na hamu ya kumuua ndugu yake. Kaini akafikiria akasema, nikimrukia hapa damu ishamwangika hapa. Kaini akamwambia twende shambani. Akamtosha kwenye damu ilimwangika, akambeba mshamba kisha akamurukia. Shetani iko na kutosha chini ya Goligota, maana anajua penye damu imeisha mwangika yako haita mwangika. Iko napenda kupeleke mbali juu akuue bien. Unaona ile manafasi yenye ushaanza jikuta, unatoka mkwaya unajikuta mkabare, unasema hivi niko nakunya secret, hakuna shida. Probleme haiko secret, probleme ni nani anatawala pale. Leo unajua jana nilipoongea na mke wangu nikamwambia mama, nipe maamena kwa sababu kesho sitazipata. Kesho nitakuwa mkweli. Na Wakristo wa hii nyakati hawataki kweli. Naomba Mungu afungue milango juu yako. Naomba Mungu abariki watoto wako. Naomba Mungu akupatie nyumba. Unaona maamena kisi zinapanda? Shida. Shida. Biblia inasema alipofika mbali akaanza kukosa na kusikia njaa. Akateseka mpaka akaanza kula na nguruwe. Shetani anapokutosha chini ya uvuli wa Mungu anakuachiaka quelques jours ya kuwazia ke hakuna bie bilipitikana maisha yako. Ndio utakutana mtu anachafuka me anaendelea. Anachafuka me anaweza fanya huduma na tunabarikiwa. Anachafuka na anaweza fanya cop na anafaidika. Shetani iko na kuachia. Saa atapiga.
Utasikia kama hakuna mwanakomalishia mwingine. Nachokipenda na huyu mwana mpotevu wa kwanza ni nini? Alipoteseka na kuona ya kwamba mateso yake imepita. Biblia inasema akajiingia ndani. Ufungulivu wake haiko siku alirudi kwa baba. Ufungulivu wake ni siku aliorganize reunion na yeye peke. Unajua Mkristo kuna ngazi hawezi fika kimaisha kama uanza kafa reunion na wewe peke. Unaikala unaambia Merveille, eske unaona ke hii njia itakuarrange? Eske unaona ke ukienda hivi utafaulu? Eske uone kama unaanza kupotea? Kama shetani alishaanza kukuima reunion na we peke, asha kukuua. Unafika munivo unaanza fanya zambi na hautajihukumu kweli. Hautasikia hata roho inaluma. Maana umekuwa kama nyama. Maana Adamu alipoanguka Mungu alimwacha. Sehemu ya umungu yenye Mungu aliacha mwanadamu malgré uchafu wake inaitwa zamiri. Ukiipoteza unakuwa nyama. Comment expliquer unaweza zini na uimbe? Comment expliquer unaweza chafuka na uhubiri na uongoze ibada na utabiri na ujazwe roho na unene kwa lugha? Uko nanena kwa lugha mu maombi na mwenyeko pembeni yako amsemeshanake. Kanisa tunaanza enda wapi? Aye batu bataishi kanisa moya baongee, abapendane. Aye batu bataishi kanisa moya banachukiana. Tumeingililiwa ndugu zangu. Aye unaweza fanya miaka mkanisa na mtu mwenye abadilishake nguo. Na huko walezo uko naangalia mamale zinayala. Hauwezi sema ndugu yangu haiko muhitaji. Moyo wa Kristo umeenda wapi? Nilisema juzi, kuhani akakutana mtu analala maututi, babanzi banamupiga. Kuhani alipomuona akapita kando. Wangapi tuko na waona mu problem tunapita kando ndugu zangu? Mlawi alipomuona akapita kando. Chose grave. Msamaria mwenye Myahudi wa kuheshimia haezi salimia. Juu Wayahudi wanajua kama Wasamaria ni wachafu, ni wapagani. Njo mwenye alipomuona, Biblia inasema akamuonea huruma. Aye tunaweza etika huruma ibakie kwa wapagani, mkanisa ipotee. Leo mafondasio za kujali wajane, mayatima zimebakia za wapagani. Na Wakristo wachache ambao wanajitahidi habana soutien. Kila mtu kuna yeye na batoto yake. Nilikuwa naongea na mama umoja juzi, anafungula masomo kule Hewa Bora. Unajua Hewa Bora? Kule kwa makaburi kule chini, kule kwa tulikuwa nasikia zamani. Masomo ya ba vulnerable. Biko banalipa $20 par trimestre, maana yake $20 3 mois. Na anakuambia hivi, alianzaka mu $2 par mois na bazazi biko banaikosa. Sasa mimi najiuliza, mu makanisa vile tunajaaka siku ya Mungu, kuna kosa mtu mwanaweza kamata hata watoto 5 akuwe na pana tele $100 3 mois. Juu bale ba vulnerable basome. Hivi utakutana politicien ndio ataenda kule. Na ndio maana biko banatuongoza na saba toto yabo banakuya nao banatuongoza. Bazazi mko mnatuloga. Naongea na mtu aseme amen. Moyo wa Ukristo ni moyo wa Kristo. Mimi siamini kama Ukristo ni kutokunya pombe, kutozini. Mimi naamini kama mtu anaweza kuwa mpagani na iko discipline, akunyake pombe, akamate bibi ya mtu, na iko yake tu païen ayue Yesu, mais iko tu discipline. Ukristo ni kuwa na moyo wa Kristo ndani yako. Kama hauna nayo, hauko Mkristo. Paulo anasema hata nikitabiri bila upendo ni bure. Hata nikiomba moto inashuka, kama sina upendo ni bure. Nilikuwa na wazo utanipa amen nihubiri asubuhi.
Amo, tufanye kwanza réunion na shie peke. Tumeenda wapi? Tumefika wapi? Nasikia uwepo wa Mungu kwenye mkutano huu. Biblia inasema akasema nitarudi kwa baba yangu. Nataka niambie mtu mmoja, haijalishi mahali ambapo shetani ameshakuweka, ungali unaweza rudi kwa baba yako. Ungali unaweza rudi kwa baba yako. Ungali unaweza simama na kusema kwa baba yangu watumishi wako wanakula na kusaza, nitarudi kwa papa, nitarudi kwa papa. Na mimi nakuya sana ndugu yako kukuambia rudi kwa papa. Na mimi nachokipenda ni nini? Saa yeye iko anarudia, iko na hatua ya kujihukumu, iko anajihukumu, anasema Mungu we, sistahili kuitwa hata mtoto wa baba yangu. Mungu aniite hata mtumishi. Saa yeye iko anajihukumu, baba yake akamuona kwa mbali. Saa yeye iko anakuya polepole, baba yake akakimbia kumkumbatia. Nataka niambie mtu mmoja, ukiamua kurudia, Mungu atakimbia kukukumbatia. Nasema Mungu atakimbia kukukumbatia. Nasema Mungu atakimbia kukukumbatia. Haleluya. Atakimbia, maana yeye ni wa rehema. Yeye ni mwaminifu. Hata wakati sisi tumekosa uaminifu kwake, yeye anabaki mwaminifu kwetu. Haleluya. Kitu tu mwani remarke, baba hakufanya hatua kama mwana hajafanya hatua. Mungu yuko anachunga ufanye tu hatua. Ukifanya hatua anaanza mbio. Haleluya. Mpotevu wa kwanza huyu anaamua kurudia. Twende sasa tudécouvrir mpotevu wa pili, si ni vile? Sasa nafika kwabo, baba anasema hivi, mumvalishe pete. Pete ni image ya identité, autorité. Maana muantiquité kila familia ilikuwa na pete yao. Kila jamaa ilikuwa na pete yao. Unaweza fika mahali na kupitia pete yako wanajua uko mtoto wa nani. Na ni signe ya autorité. Farao alipomuinua Yusufu akatosha pete yake akampa pour montrer que autorité ya Farao anaimupa. Tena Farao akamwambia, nimekuinua juu ya Misri yote, kiti tu ndio itanifanya niwe juu yako. Baba yake akampa pete, wakapiga miziki, akasema mulete nyama yenye kunona. Hapana mmoja wapo ya manyama ya kunona, mulete nyama yenye kunona. Maana yake ilikuwa moya. Mukiltire ya Wayahudi walikuwa nakuwa na nyama moya, walikuwa na entretenir mzuri. Objectif yake ni kupokea wageni wa heshima. Akasema muichinjie mtoto wangu, maana alikuwa anakufa. Unajua, sio unakuwaka huko kule mbali, uona wazia huko unaishi, kumbe Mungu alishasema rip. Attention, unaweza kuwa na uhai na hauna uzima. Maana uhai ni pumzi, lakini uzima ni Kristo Yesu. Mtu mwenye hana Yesu ateko najenga maimeblo simwamvie. Ni uhai tu, uzima hana. Saa anafika kwabo, miziki inalia. Mkubwa wake anakuya, anatoka kushamba, anasikia miziki, anauliza nini iko hapa? Banamwambia ndugu yako alikuwa anapotea, anaonekana. Biblia inasema akasikia hasira. Maana mpotevu wa pili, yeye anapotelea mnyumba. Na attention, omwe mwenye anapotelea mbali anaweza pata shida ya kumrudisha kuliko huyu mwanapotelea mu atmosphere. Anapotelea mu maabudu. Mille fois ndaweza kuchagula mpagani kuliko Mkristo mwanapotelea mkanisa. Juu mtu anaweza kuwa mpagani neko na zamiri. Me mtu akipotelea mkanisa anakuwa na maverse za kumpatia moyo.
Anaanza sema tuko chini ya neema, siwezi tubu. Frère, muneema njo Roho Mtakatifu aliuyaka Anania na Safira. Utakufa we. Na leo kuna kwa walimu wa uongo wako wanakuambia neema haupashwe kutubu. Kwanza ukitubu njo unakosea. Uongo mtupu. Atakayekufunza maneno kama haya, nasema kama Paulo alaaniwe. Nasema kama Paulo hata akiwa malaika alaaniwe. Mungu anataka wakati unatengeneza, maana anajua tuko wadhaifu. Mchungaji anasema ni katika udhaifu, maana yake tuko wadhaifu. Mungu anajitukuza ndani. Mungu anataka malgré udhaifu, ukitereza usibakie chini, usichezee mu matope, ujikungute kungute na uendelee na safari, na uendelee na safari. Oh, neema, neema. Tena Anania na Safira balikufaka na neema ingali ya moto moto. Roho Mtakatifu akabaua. Niseme mu français, le Saint-Esprit a assassiné Ananias et Safira. Chawoko nacheza. Naongea na mtu aseme amen. Huyu jamaa anaanza jiplenda. Sikia kisa anaambia baba yake. Kitu ya kwanza yenye mie inanikwaza kwa huyu jamaa. Wewe mwenyewe ulipata mali pare yako na ukabakia muwepo wa baba. Nini ulienda fanya mpori? Tena naambia baba yake, mie hapa niko hapa miaka, niko nakutumikia. Nani alikwambia utumike? Nani alikwambia kama mtoto anatumikiaka salaire? Mtoto akitumisi kwake pour na ile mainjili aseme niko natumika juu Mungu anilipe. Hapana. Atutumikake juu atulipe. Mtoto atumikie salaire, mtoto anatumikiaka urithi. Hii boro ni yetu. Atatoka yasho juu anayua hii ni urithi wa ufalme, ni urithi wetu. Akitaka atulipe, akitaka aache, bora turithi ufalme wa Mungu, tukae pamoja naye, tukule pamoja naye, tuimbe hosana pamoja na watakatifu. Mungu akutuokoa juu atufanye mamillionaire. Mungu akutuokoa juu atupatie magari, hata wapagani wanazo. Mungu atukuokoa tu tujenge manyumba. Unaweza tu kufa na ukujenga nyumba, lakini mbinguni kuna nyumba yako inayojaa dhahabu, iko inakusubiria. Ukristo haiko mutualité, Ukristo ni relation, iko inatupeleka mbinguni. Haleluya! Itamfalia Mungu mtu nini ajenge manyumba apoteze nafsi yake? Itanifalia nini nihubiri 4000 personnes, lakini ile siku waniambie ondoka, sikukujua? Hata kama ataninyang'anya uhubiri aipeleke, bora tu atakapokuja kuchukua kanisa, nami ni mulaki mawinguni, niimbe hosana pamoja na waliokombolewa. Piga mwenzako high five, mwambie tukutane mbinguni. Mwambie jikaze, tukutane mbinguni. Vya hapa ni vya kupita. Kama shetani ameshakukukumba ndani ya dhambi, tengeneza. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Jesus. Kama ulikuwa umeanza kurudi nyuma, leo naomba Mungu awashe moto wa uamsho ndani yako. Kama ulikuwa unaanza kukata tamaa, nataka niambie mtu mmoja, Daudi anasema hata nikipita ndani ya bonde la uvuli la mauti sitaogopa, maana Bwana. Nataka niambie mtu mmoja, katika ile bonde la uvuli la mauti hauko peke yako, Bwana yu pamoja nawe. Wakongomani tuko tunapita mambo difficile, hatuko peke yetu, Bwana atasimama na kutupigania, atasimama juu ya Kongo, hata Mungu wa baba zetu wa imani atasimama. Huyu jamaa anashindwa kuendelea, anashindwa kuendelea. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Nashindwa kuendelea. Nashindwa kuendelea. Nashindwa kuendelea. Rosheka.
Wa Mungu uko kwenye mkutano, kwa makini, hata wagonjwa wataenda kupona katika uwepo huu. Ukijisikia kwenda kumagoti, uende kumagoti. Ukijisikia kukaa chini, kaa chini. Mwambie Baba, nipe neema niseme kama Paulo, nimepigana vita vyema, imani nimeichunga, na safari nimeimaliza, na taji inanisubiria, na hapana kwangu tu, lakini kwa wote watakaoshinda. Mungu akupe neema ya kushinda. Mama, mimi najua kama c'est dur. Dada, ile madeception inaluma. Mimi nataka nikwambie kama ndugu yako, usikane imani. Usikane imani. Wanadamu ni wabaya. Uliwapatia confiance bakakutrahir, wengine ukawatendea mema bakakulipa mabaya. Usikane imani, usivunjike moyo. Bwana ni mwaminifu. Maisha dunia ni ya bure bila Yesu. Na acha anasa. Wapembeni yako akishikika na nguvu za Mungu naweza kumsaidia, unamshika mkono. Na sasa nangoja nisikie sauti yako kule juu. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu.
Wangu
Na sasa nangoja.
umulaki Bwana
Awezaje kusema wampenda Mungu
kusema unampenda usiye
usipomupenda?
penda jirani yako unayemwona siku zote, awezaje
Sisikie mtu yuko naimba hapa. Unayemwona wawezaje kusema wampenda Mungu
wampenda Mungu siye
usipomupe?
penda jirani yako unayemwona siku zote,
Ukisikia kububuchika, mtu asikuzuie. Tuko chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Bubuchika. Tupendane sote kanisa, tutafika kanisa nzima.
sote mbingu, tupendane sote kanisa, tutafika mbinguni.
Shika ndugu yako mkono, weka ile mkono juu, tuimbe pamoja. Shika ndugu yako aliye pembeni mkono, weka juu. Tupendane
Tupendane sote kanisa,
kanisa.
tutafika mbinguni.
Oh, wa mama wote, sote wa mama tutafika.
Tupendane sote tutafika mbinguni.
Oh, wa baba wote
Oh, tupendane sote wa baba, oh, tutafika mbinguni.
tutafika. Hii naipenda, hii naipenda. Natazama mji ule unameremeta sana, na watakatifu wote
Waliogopa
waliogopa Mungu tutakaa
taka pamoja naye
rosheka.
kupumzishwa milele,
Oh, tutakaa
tutaka pamoja naye na kupumzishwa milele.
ye Baba ye. Oh, natazama
Tazama mji ule unameremeta sana,
mji ule, oh, na
na watakatifu wote waliogopa Mungu
walio oh, wataka
wataka pamoja naye na kupumzishwa milele, wataka pamoja naye wakupumzishwa milele.
Yesu wataka Yesu. Sema na Bwana mahali ulipo. Mwambie Baba, nipo mwisho mzuri kuliko mwanzo. Nisaidie nisiwe mwana mpotevu wa kwanza na nisiwe pia mwana mpotevu wa pili ambaye nipotelea nyumbani mwa baba. Baba yake akamwambia, unajiplende juu ya nini? Wewe uko na mie, vyote vye niko navyo ni vyako. Unaweza kuchukua saa unataka. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Nasikia moto wa uamsho uko unawaka ndani ya mioyo ya watu. Nasikia kuna watu ambao walikuwa wameanza kufifia, Mungu anawawasha tena. Waimbaji watapokea moto wa uamsho, wamama watapokea moto, hata wababa watapokea moto wa uamsho. Haleluya. Uamsho ni wakati ambao mioyo Inarudilia Mungu. Uamusho ni wakati ambapo mioyo inamrudilia Mungu. Tusikubali shetani atutoshe chini ya msalaba katika jina la Yesu. Kama uko ndani ya mkutano umejisikia ya kwamba umehitaji kuombewa, shetani alikuwa ameanza kukupeleka mbali na leo unajisikia urudie kwa papa, simama nikuombee Mungu. Unajisikia urudie kwa papa, simama nikuombee Mungu. Shetani alikuwa alishaanza kukutia chuki, zambi, fitina, sijue nini, simama nikuombee Mungu. Unajisikia leo urudie kwa papa, nataka nikwambie kama ndugu yako, papa a encore besoin de toi. Baba ana haja yako. Wakati uko unasimama tu vile, yeye anaanza kimbia, anakia kukukumbatia ndugu yangu, anakia kukukumbatia. Simame tuombe Mungu. Simame kila mwenye anajisikia kama angelirudia mumigulu ya baba. Niliwaambia juzi, Mungu abamkimbiake. Ukitaka kimbia Mungu, hata ulimkosea, kimbilia mumigulu yake, pale ndio kuna rehema na neema. Baba, katika jina la Yesu nawaombea hawa wote ambao mioyo yao inawaka moto, wanasema ni bora nirudi chini ya kivuli ya baba yangu. Shetani alikuwa ameanza kuwapeleka mbali, lakini leo tunawarudisha kwako. Mungu unisikie kwa hii madhabahu ya wazee wangu, uwakumbatie tena, usihesabu makosa. Daudi anasema ni bora mtu, anaheri mtu ambaye Mungu amhesabie makosa. Usihesabu makosa, uwakumbatie tena, maana wewe ni mwaminifu, kwa jina la Yesu. Kama uko mkutano haujawahi batizwa na unajisikia ya kwamba ungelibatizwa, unaweza nyosha mkono wako juu, watachukua jina lako na watakuongoza. Unajisikia ya kwamba leo ni siku yako ya kuanza kuitwa mwana wa Mungu, hata uko juu hata chini, unajisikia utabatizwa, nyosha mkono juu. Unajisikia ya kwamba na wewe inawezekana Mungu alituma jeune ahubiri leo juu ikuwe message juu yako, ikuwe message juu yako ya kwamba na wewe unaweza kumtumikia Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kategoria tatu ya watu nitaomba nao kisha ninapana mic ni watu ambao wako muhuduma, wako mu Kristo, wako mkazi ya Mungu, lakini decouragement ilikuwa imeanza kuwaingililia. Walikuwa wanaanza kusikia decouragement inaweza kuwa ya wanadamu. Kuna mtu amekukosea, kuna mtu ameumiza moyo wako, na ukaanza kusikia hamu ya kutumikia Mungu inaanza kupunguka. Utaweka mkono wako kwenye moyo wako, tupate kuomba Mungu pamoja, tupate kuomba Mungu pamoja. Wakati niko naomba, utakuwa unamwambia Mungu, nitie nguvu tena, niamshe tena. Karibu kwa maombi. Baba, nawaombea hawa ambao wamevunjika moyo. Angalia, huyu yuko analia, mwingine yuko kwa magoti. Mungu, watie moyo tena, watie moyo tena. Washa moto wa uamsho, washa moto wa uamsho, washa moto wa uamsho ndani yake, washa moto wa uamsho ndani yake. Umsaidie, umsaidie Bwana, asirudi nyuma bali aende mbele. Namuombea uamsho na majamaa zetu uamsho katika jina la Yesu. Bwana, tumekutana na watu wametuvunja moyo, wengine hawakutusaidia kuendelea, lakini tunakuja kwako wewe ambaye una uwezo ya kuwasha tena moto ndani yetu, moto wa maombi, moto wa utakaso, moto wa kiu ya ibada. Washa tena katika watu wako. Na huyu ambaye ana mzigo wa dhambi, ambaye anashindwa kutua, mpe moto wa kufanya hatua kwenda kutubu. Atamke ile dhambi leo, atafute mtumishi amalizie ile dhambi ngufu ndani yake, aitamke kwa jina lake. Hata ni dhambi ya crime, Mungu mpe nguvu ya kuitamka ili apate kupata ondoleo ya dhambi na apate kupata nguvu ya kusimama tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kwa furaha kubwa tumpatie Bwana Yesu makofi makubwa. Asante Baba. Asante Baba, asante. Hii wiki yote tulikuwa tunabatiza tu, na kama naona najisikia kukamata uamuzi kusema singelitoka Sayuni bila kubatizwa, au kwa hii juma banibatize. Hapa kwetu tunabatizaga kila siku. Kikuya kumapambazuko utabatizwa, iwe mchana utabatizwa, kisha mchana tunabatiza kila wakati. Sayuni inapokea watu kwa ajili ya ubatizo. Yesu abariki mnenaji na abariki mkutano. Kipindi ya kuombea